Mtazamaji, tukisonga mbele hii leo, baadhi ya wakazi wa mji wa Bungoma wametoa hisia zao kuhusu likizo ya upanzi wa miti iliyotangazwa na serikali. Wakiongozwa na Benson Juma wakiwa kwenye majengo ya ghala la nafaka almaarufu NCPB mjini Bungoma, wakiendelea na kazi zao za kawaida. Wakazi hao wamesema serikali kuu pamoja na ile ya kaunti ingehamasisha umma kuhusu zoezi hilo na aina ya miti ya kupandwa, hasa wakati huu ambapo taifa lina pata mvua kubwa, ambapo wanakiri kuwa gharama ya maisha imewapa kibarua kigumu cha kutafuta riziki ya familia zao hata siku ya leo ya likizo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taswira kamili ya taarifa hiyo.
People are running here and there looking for ways of taking care of their daily needs. So we are happy that it's a tree planting day. But as for me, having not participated today does not mean that I do not accept the occasion, because I normally plant trees. Even last week I planted.
Hii mambo ya kupanda miti nilisikia, lakini utaratibu wa kupanda miti sikupata. Sikupata wale watu waliosoma wakafundisha juu ya kupanda miti, kwa sababu sisi tuko na sehemu ndogo ndogo ya mashamba. Kuna miti ambayo ukipanda katika shamba huwezi kuweka mimea kama mahindi. Sasa hatujajua miti aina gani ambayo ya kupanda. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hatuwezi kushughulika upande wa miti sana kupanda, na huku tunataka tutafute watu vile wanakula. Tuko na wanafunzi, tuko na watoto wa kukula, tuko na sisi pia tumbo yetu, tuko na manyumba ya kulipa. Sasa hatukupata wenye kutufundisha kuhusu hii siku ndio ikuwe siku bora. Na hali ya kutafuta, tumekuja kutafuta wale matajiri wetu wenye wameenda kusherekea, wameenda. Tumeathirika kwa hiyo sehemu kwa sababu ni holiday.
Peter Wafula Mrutu, natoka Kimilili. Hapa nimekuja kwa ajili ya kutafutia watoto, na vile tulivyo hapa, hii siku ni ya maana sana. Tungetoka tuende tupande miti kwa uhakika, lakini kwa sababu ya shida za hapa na pale tunategemea petty jobs, hizi kazi ndogo ndogo ndio ikatufanya tukaja tukafika hapa, lakini hamasisho liwepo. Watu kama sisi wengine tunaishi kwa maploti, hatuna uwezo wa kupanda miti mahali, na kama kuna uwezo huo, hawa watu hawajapata elimu kamili, ama mimi sijapata elimu kamili kuhusiana na mambo ya mazingira ama upanzi wa miti.